Baby.
Baby.
Unasubiria sana?
Eh, vipi?
Mm.
Niambie.
Poa mzee.
Afu ndo nini mimi sipendi bwana. Oh, umeshtua.
Baby, fumba macho, fumba macho.
Nifumbe macho? Eh. Mbona makubwa kuna nini?
Ah, wewe fumba tu.
Oh, baby bwana.
Kweli kidogo. Fumba kweli.
Bwana, mimi mwenzako na pressure ya kwa surprise naogopa.
Ah, mna usijali.
Aya, poa. Hey, baby. Bado?
Ah. Unajua baby, nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke muhimu sana katika maisha yangu. Yaani upo na mimi kujali hali yangu ni nzuri au mbaya. Please, tafadhali. Una deserve hii, naomba nikuvalishe.
Baba. Msubiri kwanza baba, taratibu. Hapo hapo. Aya, weka huko kwanza mkono wako. Aya, haya mambo ya pete vipi? Eh? Haya mambo ya kuvalishana pete vipi? Nani alokuambia mimi nataka kuolewa? Alafu isitoshe, we kwa kipi hasa mpaka unataka unioe mimi? Hali yako yenyewe ngumu, mda nanda, mama wewe kaeka kila siku ueleweki. Una kazi nzuri wala kazi mbaya? Au unataka univishe mimi pete, unataka uniue njaa? Eh? Unataka uniue njaa? Eh, we vipi tena? Yaani umetoka huko mimi nikajua labda unaniambia chamana, baby fumba macho. Nafumba macho na kuja kuambulia na pete. Alo, sina muda baba wa kuolewa na wewe. Mtu wenyewe majalala hapo ueleweki. Pangu pakavutia mchuzi, pauka pakawa. Kibanda chenyewe ndo kama hiki unachoka. Ah, mimi ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini nafanana kulala humu. Una kazi nzuri wala kazi mbovu. Leo unataka uje univishe mimi pete, unataka uniue njaa?
Lakini baby.
Hakuna cha lakini. Tafadhali baba eh. He? We vipi wewe? Kwanza umpete wako wenyewe sijui mpete wa bati, sijui chuma huo, unataka unichubue vidole mimi nipate kansa nipelekwe India, si ndio? Una hela za kunipeleka India? Tafuta mtu akumvalisha libati lako, mimi sivai bati. Ukiniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini nafanana na pete hii. He, we una haya baba, umejikaza kabisa pete, pete wewe unajua pete? Pete almasi, pete dhahabu, pete unanivalisha bati mimi wewe. Tena kuanzia leo mimi na wewe basi. Upo.
Ah, baby. Baby, sikiza nakwambia kitu.
Ah. Nisikiliza nini? Yaani kuanzia leo mimi na wewe basi. Uliponiambia habari za pete ndio umenikoroga kabisa habari za ndoa. Wewe una hadhi ya kunioa mimi. Upo. Yaani tafuta kabisa mtu uoe ukae naye, maskini mwenzio pa ukapakawa mwenzio, mkae hapo muendelee kula bamia. Kwa heri baba.
Ah, lakini mpenzi wangu ona, sikiza.
Wewe.
Mambo.
Oh, upo. Za siku.
Safi tu mzima.
Jamani miaka mitatu.
Mingi eh?
Mingi sana. Mwenzako mimi sasa hivi nimeolewa na mume wangu. Nashangaa wewe mbona miaka mitatu tumeachana muda mrefu afu ubadiliki. Uko hivyo hivyo umepauka kama umemwagiwa vumbi la mkaa. Kuna shida gani wewe? Mibwanga mibwanga, mipensi mipensi.
Ndio.
Yaani miaka yote wewe umeshindwa kuhangaika kupambana kama mtoto wa kiume. Kosa huku umekuja kufanya nini? Umekuja kuomba kibarua au?
Bosi.
Mume wangu.
Ah.
Habari yako bosi?
Safi safi.
Kwema kabisa.
Ndio, ndio.
Ile kazi nimeshaimaliza.
Ah, okay.
Nikasema nisipofanya hii kazi nitagombana na bosi. Sasa kwa nini tugombane?
Kweli ni kweli.
Mume wangu umemwita?
Bosi wangu, huyu bosi wangu hana baya. Huyu bosi wangu sasa hivi tumekuwa kama ndugu, ndio nimekwambia juzi nimeongezwa mshahara. Ndo huyu bosi wangu.
Ah, huyu ni mkeo eh?
Huyu ni mke wangu bosi.
Ah, okay, okay.
Huyu ni mke wangu. Hivyo kuna sehemu tulikuwa tunaenda, kwa sasa tukasema anipitie hapa.
Ah, sawa, hamna shida, hamna shida.
Tupitie.
Mwanamke mzuri sana.
Ah, asante sana. Asante sana.
Mwanamke mzuri sana.
Asante sana ndugu yangu.
Shemeji, hongera sana.
Allah! Allah! Allah!